Nipo katikati ya mtaa ambao umezua taharuki kwa wakazi wanaoishi katika eneo hili baada ya mawe ambayo yanarushwa na kitu ambacho hakijajulikana na kuleta athari kwenye makazi ya watu. Inaelezwa kwamba nyumba za biashara zaidi ya 10 zimefungwa kutokana na tatizo la mawe ambayo yanarushwa eneo hili na kuweza kuleta athari mbalimbali ikiwemo kuharibu madirisha pamoja na kuumiza watu mbalimbali. Jeshi la polisi walifika hapa pia kwa ajili ya kufanya uchunguzi, lakini pia waandishi wa habari walifika hapa na kuweza kuumizwa sehemu mbalimbali za miili yao kutokana na mawe ambayo yalirushwa katika eneo hili. AyoTV pia tumefika katika eneo hili ili kutaka kupata uhalisia wa tukio hili, ambapo pia tulishuhudia jiwe moja ambalo lilirushwa eneo hili lakini halikuweza kuleta athari kwa watu ambao tulikuwepo eneo hili. Lakini pia tumeweza kuwapata wakazi wa eneo hili waweze kutueleza undani kuhusiana na tukio hili ambalo limezua gumzo sana hapa mkoani Arusha. Mpaka sasa hivi sisi kama timu ya AyoTV hakuna aliyeathirika na urushwaji wa mawe haya. Maeneo haya yote watu wanapita kwa tahadhari, hata wale watu ambao wako eneo lile la juu wakifika katika eneo hili wanapita kwa spidi kali, kuonyesha kwamba wana hofu na yale mawe ambayo yanarushwa na mtu ambaye hajajulikana au yanarushwa na kitu ambacho bado hakijajulikana, na mara nyingi amekuwa akileta athari. Kama unavyoona watu wanapita kwa wasiwasi kwa kuogopa mawe kuweza kuwakuta katika eneo hili. Sasa tupo hapa eneo la tukio tuweze kuangalia na kuweza kufahamu undani halisi wa tukio hili, kwa sababu jana pia waandishi wa habari ambao walifika hapa wengine walijeruhiwa na kuumizwa na mawe ambayo yanarushwa eneo hili.
Yangu mimi naitwa Freddy Onesmo. Mimi ni mwenyeji kidogo hapa, lakini kuna matatizo kuhusu urushaji wa mawe, na haya mawe hatujui yanatokea wapi, labda ni mizimu au ni kitu gani, kwa sababu unayashtukizia tu ghafla na yanaporushwa huyaoni kwamba yanatokea upande gani. Kwa hiyo hilo ni tatizo pia.
Ni siku ngapi sasa hivi hili tukio limedumu?
Limedumu kwa muda wa wiki nzima, leo ni siku ya 7.
Siku ya 7.
Ndio.
Tukiwa hapa hapa tukiwa tunazungumza, tumeona kuna jiwe limerushwa tu likaingia barabarani na mpaka sasa hivi pia tunasikia
Yanaendelea kuyarusha. Kuna jiwe hili limerushwa kwa sasa hivi na tumeliokota, na jiwe ndio hili, na hatujaliona limetokea upande gani, tumeliona limedondoka, na mpaka sasa hivi wanaendelea kuyarusha, lakini hatujui yanatokea upande gani, hatujui ni mtu gani anarusha haya mawe. Yanajeruhi watu pia, yamepasua baadhi ya nyumba vioo, kwa hiyo yanaleta hasara juu ya watu.
Mimi naitwa Judy Kakirwa Kaaya. Mkazi wa Kiwawa. Ni mawe tu yanakuja ambayo hatujui yanatokea wapi. Ni kitu cha kusikitisha kabisa kwa sababu imeanza Jumapili iliyopita. Jumapili ya jana ni siku ya 7 na leo ni siku ya 8 nafikiri. Matukio ndio hayo hayo yanaendelea.
Haya mawe yameleta athari gani kwako na kwa wenzako wengine?
Biashara kama unavyoona, nyumba unaona tumefunga. Hakuna biashara inaendelea. Kama mimi hapa ni pumba nimefungua nikapatia mtu pumba hapa, niangalie kama naweza nikapata mteja mmoja au wawili, niendelee na maisha.
Wewe tangu umeshuhudia ni nyumba ngapi zimeathiriwa na mawe?
Ziko kwa zaidi ya nyumba 10. Na zingine zimepasuliwa vioo. Bati ndio nasikia, na zingine jana ndio nimepata taarifa kwamba kuna nyumba moja imepigwa jiwe pale imechana bati na kioo.
Na inapiga kila siku?
Ni kweli ni kila siku, kama service yamepungua tu, kama service imepigwa moja mawili. Kwa muda huu sasa hivi ndio mimi nimeyasikia. Kwa kweli.
Polisi nao pia walifika hapa?
Walifika jana, juzi nafikiri wamefika tena, lakini hamna kinachoendelea. Hata nao walipata wale kukutana na mkumbo wa mawe na wakaondoka. Ndio kitu kilichopo huko.
Maduka yamefungwa. Hapa maduka mangapi yamefungwa?
Yapo maduka kama mangapi? Kuna duka moja hapo chini, la pili. Na maana hapa bucha ya tatu duka, na hapa kwangu nani mashine na kijana wa studio hapa, na kina mama wanauzauza magenge yao hapo, naona nao wamefunga.
Naitwa Glory. Ilikuwa ni jana asubuhi. Mimi nilikuwa ndani kutoka, yani nikiwa ndani nikasikia kelele hapo hivi, sauti ya kioo kutoka.
No, unarusha mawe.
Nikakuta ni jiwe limegonga hapo. Halikujulikana lilipotokea. Ligonga tu. Haya ndio mawe yaliyorushwa, tukabidi tuwakusanye tu hapo sababu yamezagazaga huku nje. Kwa sababu haya mawe yanaweza karushwa matatu au manne kwa mara moja, kwa hiyo yanakupa mawe mengi kama 20 na yanakuwa yamezagaa huku nje. Labda mtu uko pale unafanya shughuli yako, mawe yanarushwa, yanakaribia hata kumpiga mtu. Kwa hiyo ndio hivyo yanaanguka mengi tu.
Okay, mtazamaji wa AyoTV, kama unavyoona hapa nilipochuchumaa, haya ni miongoni mwa mawe ambayo pia Yamerushwa, na ukiyahesabu kwa haraka haraka ni mawe kama 20 hivi ambayo yanarushwa na haijajulikana kwamba mawe haya yanatoka sehemu gani. Miongoni mwa jiwe hilo ni hili hapa ambalo pia familia imeona bora ya kusanye mawe haya na iweze kuyaweka sehemu moja.
Kwa majina naitwa Arnold Michael, ni mkazi wa hapa pa Arusha, ila kwa kweli anatisha, ni maajabu sababu huwezi kujua linatokea wapi, ila unashangaa tu limefika. Yaani inashangaza kwa kweli. Ilikuwa ni siku ya jana Jumapili, sikuwepo, nilikuwa kanisani, nakuja kutoka nakuta limevunjwa, wanasema jui hawajui ilikotokea, wameshangaa tu limepasuliwa. Anapo huyo akitumia kama hivi anakuwa amejikinga sawa na jiwe, lakini kwa mfano akifanya kosa akatoa, anashangaa amepigwa jiwe. Kama mwenye nyumba wa hii nyumba hii alitoa tu ndoo, bahati mbaya alikuwa pale bombani, baada ya kutoa tu ndoo akakuta amefura la kichwa.
Kwa jina naitwa Ernest Palomena Pallangyo, mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa. Kweli changamoto hiyo ipo na mpaka sasa hivi tunaendelea kuishughulikia na tumejionea. Hata jana watu wamepigwa sana mawe hapa na nyumba nyingi zimeharibika kuanzia vioo, mabati. Na hiyo tunaendelea kupambana tuangalie nini cha kufanya. Tulianza kamati ya ulinzi kuangalia kweli je, mawe yanarushwa na watu au ni mazingira. Na tumepeleleza kwa kweli, tumekaa nje kama siku mbili tatu, lakini hatujabaini mtu yoyote. Ila wanahisi ni mambo ya kishirikina. Ndio kwa asilimia tumepeleleza na tumepiga simu hata ulikotoka. Kwa taarifa hizo zipo za mashaka hayo, tunautilia mashaka na mwisho wa siku tutafanya maamuzi. Maana toka miamia hapa muda huu kwa kipindi hicho alichohamia ndio matatizo yametokea. Miaka mimi nimeishi miaka 20 hapa, sijawahi kuona tatizo kama hili. Alafu tutapiga kura. Kweli zikimwangukia mtu ile tutamhamisha. Hiyo inawezekana pia.
Na hiyo iko kisheria ndani ya
Iko kisheria kabisa kwenye eneo letu, kama mtu aeleweki, wakipata kura kama tuko watu 20 wakipata kura 15, 14, 10 atahamishwa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye kamera yuko Baraka. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka.